Hellen Wendy, raia wa Kenya na nesi kwa taaluma, aliyekuwa akiishi nchini Canada, amefariki dunia kwenye bwawa la kuogelea maarufu kama swimming pool, huku akiwa live kupitia ukurasa wake wa Facebook. Taarifa za awali zimedai kuwa Wendy alirejea nchini Kenya kwa ajili ya mapumziko na ndipo alipoamua kwenda kwenye swimming pool huku akijirekodi live kuanzia mwanzo wa tukio lake la kuogelea kupitia ukurasa wake wa Facebook. Akaamua kushare na watazamaji wake, lakini ghafla baada ya kuingia kwenye maji na kuanza kuogelea ndiyo hali ikaanza kubadilika kuanzia dakika ya 11 mpaka dakika ya 13 ya video hiyo. Hellen Wendy akaanza kupiga kelele zilizoashiria kuwa anatafuta msaada wa kuokoa maisha yake, lakini kwa bahati mbaya hakuna aliyetokea eneo hilo kumwokoa mpaka akafariki ndani ya bwawa hilo la kuogelea. Kupitia kipande cha video kilichokuwa kinaendelea kujirekodi katika simu yake aliyokuwa ameitegesha, kiliendelea kurekodi mpaka saa zaidi ya 3, na kisha mara baada ya saa hizo 3 kupita ndiyo watu wakatokea eneo hilo, ambapo watu hao walikuwa wanaenda kwa dhumuni la kuogelea. Baada ya hapo wakagundua kuwa ndani ya maji kuna mwili wa Hellen Wendy ambapo alikuwa amekwisha fariki dunia. Kufuatia tukio hili, wafuatiliaji wa live recording ya Hellen Wendy wamekuwa na maoni tofauti, wengine wakidai kwamba ni kama alijitabiria kifo kutokana na chat za WhatsApp zilizopatikana kwa wanaodai kuwa, lakini pia wapo walikuwa wanadai kuwa hakuwa anafahamu vizuri kuogelea, ndiyo sababu huenda iliyopelekea kifo chake. Mtazamaji, hichi hapa ni kipande kifupi cha video wakati akijirekodi katika tukio lake hilo akiwa swimming pool akiogelea. Ni kifo cha kusikitisha, ni kifo cha kutatanisha kweli kweli.
Hi there. Kaje? Eti unalala saa hii?